Hivyo kawaida, mtazamaji wangu wa channel ya Jiver Kasigara Kagoma, ujenzi unaendelea. Nimekuwa nikiwapostia nyumba hii tangu msingi. Nafikiri hii ni wiki ya tatu ninajenga nyumba hii, na ni nyumba kubwa inayoweza kupauliwa kwa bati kama 200, mbao 500. Kwa hiyo ni nyumba kubwa, unaweza ukaona ni namna gani tunafanya kazi kwa haraka na kwa viwango vizuri. Nimesema nitakuwa ninawapostia hatua kwa hatua, maana Watanzania wengi wanatamani sana waone shughuli zangu na wanajua ni namna gani nafanya kazi kwa wepesi na kwa ubora zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hivi hii ni kazi tunaendelea kuweka kenchi tangu asubuhi, tangu jana tumeanza na leo tunaendelea kuweka kenchi. Kwa bahati mbaya mbao hizi ni mbao kidogo zina changamoto ya kupinda, tunalazimika kuzinyoosha kwanza ndio tuweze kufanya kazi, maana nyumba inatakiwa inyooke. Kwa hiyo kidogo tumechelewa, lakini kama mbao zingekuwa zimenyooka ingekuwa rahisi sana kwenda haraka. Lakini kwa sasa hatuwezi kwenda haraka kwa sababu mbao zina changamoto ya kupinda, inatulazimu tutumie mbinu namna gani tuzinyooshe ili ziweze kuwa katika viwango, nyumba iweze kuwa katika viwango vizuri. Kama kawaida, mimi ni fundi wa Watanzania ambao nimekuwa nikiwafanyia kazi kwa viwango vizuri na kwa haraka na kwa bila usumbufu. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta na jenga na paua, na pia ninafanya shughuli mbalimbali za majengo. Unaweza ukaona video zangu labda hazina mapambo mapambo. Kwenye video zangu hamna nyumba ambazo nimezifanyia finishing, ni nyumba ambazo nakuwa ndo niko najenga. Kwa hiyo nakupostia kazi ya ambayo niko naifanya. Tofauti na watu wengine mitandaoni wanaposti nyumba ambayo imeisha kamilika. Huoni ameijenga saa ngapi, huoni alianzia wapi. Lakini mimi nakupostia nyumba ambayo unaiona kasa niko nafanya kazi wakati huo. Sio kama watu mafundi wengine anaenda kuchukua nyumba imesha kuwa tayari, anakuja na kupostia na kuambia nyumba hii ina gharama hii. Lakini lazima ufikirie mtu anakupostia nyumba iliyo yenye mvuto ili wewe ushawishike kuona kwamba huyu ni fundi mzuri. Lakini lazima ufikirie ameijenga saa ngapi, alipaka rangi saa ngapi. Kwa hiyo mimi nakupostia vitu halisi na wala siendi kwenye nyumba yoyote ile, wala si download nyumba yoyote ile nikupostie uone. Nakupostia kazi ambayo nipo nafanya kwa wakati huo. Kwa hiyo jaribuni kuangalia. Ndio maana unakuta mimi video zangu unaweza usizione zina mvuto, kwa sababu siweki mapambo mapambo yote, nakupostia kitu halisi ambacho nakifanya. Kwa hiyo mimi nawashukuru baadhi ya Watanzania wananielewa na wanaendelea kunifuatia na wananisaidia, wananipa changamoto mbalimbali ambazo zinanifanya mimi niendelee kujifunza zaidi. Lakini mimi nawashauri jaribuni kuangalia mtandaoni, kuna watu wanatumia vitu vinavyovutia. Anakupostia nyumba imepigwa rangi safi, imefanywa finishing safi. Sasa je, aliijenga saa ngapi? Hiyo finishing ameiweka saa ngapi? Kwa hiyo lazima tufikirie. Mimi siwezi kupamba video zangu wala sitakuwekea nyumba sijui yenye madorido. Nakupa kazi ambayo ninaifanya na mimi mwenyewe nafanya kazi. Hapa nimeteremka kutoka juu, wenzangu wako juu, ili niweze kukupostia video ndugu mtazamaji wangu. Mimi unaweza ukanipata kwa namba 0766555897 au unaweza ukaingia tu Google ukaandika ujenzi unaendelea, utanipata na nitakufanyia kazi kama utakuwa tayari. Lakini pia mimi nina tendency ya kufanya kazi moja baada ya nyingine. Kwa hiyo nitakapokuwa na kazi utasubiri mpaka pale nitakapopata nafasi nitakufanyia. Kama utakuwa na haraka unatafuta fundi mwingine. Iko hivyo, siwezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Vigezo na masharti kuzingatiwa.